Klabu ya Simba wakati wa enzake akicheza. Pawasa, unaungana na sisi moja kwa moja na kubwa zaidi tunataka tuwaangalie wekundu wa Msimbazi Simba, timu yako hii ambayo jana imeanza kwa kuvutwa shati na timu ya Biashara United, wanajeshi wa mpakani. Kwa jinsi ambavyo Simba inavyocheza, wako baadhi ya watu wanasema kwamba no Chama no Simba, no Miquissone no Simba. Inaonekana kama Simba ina struggle sana baada ya kuwakosa nyota hawa licha ya usajili mkubwa ambao wameufanya, Pawasa.
Ni kweli yawezekana maneno yao yakaendana na sound ya truth, lakini mimi niseme tu ni kwamba ninachokiona ni maingizo mapya ya mwalimu ambayo yanahitaji kumwelewa falsafa yake. Kuna swala la kwanza la falsafa ya mwalimu, lakini swala la pili la time factor. Ni lazima tukiri kwamba kuna Miquissone mmoja na kuna Chama mmoja. Replacement iliyofanyika baada ya kufanya selling hawa wachezaji wawili ambao kwa namna moja au nyingine ilikuwa kweli ni kiunganishi kikubwa cha timu ya Simba au ilikuwa sehemu kubwa ya kuweza kupata matokeo au kubadilisha matokeo kwa wakati wote kwa timu ya Simba. Lakini sasa tunachotakiwa kukifanya ni kwamba kwanza wana Simba wanatakiwa watulivu na wawe na passion, kwa sababu kila kitu kinahitaji muda. Wachezaji walioingizwa ni wachezaji wazuri, mimi kwangu naona wachezaji wazuri, wanahitaji muda kuzoea mazingira. Viwanja vyetu ndo kama vile unavyoona kiwanja cha jana tofauti na vile walivyokiona kiwanja cha Dar es Salaam. Ina 50% ya viwanja kama hivyo walivyochezea jana ndio watakapochezea kwenye ligi. Kwa hiyo kwanza wana Simba wawe na passion. Wakishakuwa na passion wawape muda wachezaji waingie. Lakini kumbuka kwamba Simba ni bingwa mtetezi. Sasa hivi kila mtu anayekwenda kucheza naye ni kama fainali.
Naam.
Sasa kingine ni jukumu la wachezaji wenyewe kujitambua wao wanatakiwa waifanyie nini Simba. Kuna wakati inafika sehemu kama falsafa ya mwalimu mnaona haiwapi matokeo, wachezaji as a group, sisi zamani tulikuwa tunakaa tunajiita jamaa, jamaa wameshatujua tunapocheza, tunafanyaje? Kwa hiyo watu tunabadilika, tunaweza tukabadilika pale, lakini cha msingi ni Simba ipate matokeo, kwa sababu kuna pressure kubwa kutoka kwa washabiki.
Pengine hicho unachokisema kwamba wachezaji wanaweza wakakaa group na kuweza kuangalia pengine best way ya kuweza kumkabili opponent, pengine rumu hiyo hawana. Unasemaje? Na Simba ni kati ya timu ambazo zimepata pre-season nzuri sana, mkongwe.
Mimi niseme tu hilo linaweza likafanyika pale ambapo tunaona kuna, kwa mfano tumecheza dakika 80 kule, mcheza dakika 80 mmeona bado opponent wenu wamewawin au wamewabana kwa namna moja au nyingine. So kuna sometimes mna sacrifice, lakini in order kuisaidia club. Lakini mimi cha msingi yote kwa yote ninaona kinachotokea pamoja na kuwa na pre-season nzuri, lakini bado nasema falsafa ya mwalimu na aina ya wachezaji waliosajiliwa yawezekana visiwe vinaendana. Ukiangalia game approach kwa mfano mechi tatu za nyuma, ukiangalia game approach ya mwisho ya Simba na Mazembe, unakuja unaangalia game approach ya Simba na Yanga, tunakuja tunaangalia game approach ya jana, almost they are the same style. Kwa hiyo mwalimu inatakiwa aangalie, je, falsafa yake na hawa wachezaji aliopewa inaendana, wachezaji wanaingia kwenye falsafa yake? Ikiwa kama hawaingii, basi ajaribu kuchange gear, ajaribu alternative ya falsafa nyingine, kwa sababu pressure itazidi kuwa kubwa. Na ninachokiona uvumilivu wa Tanzania huwa ni mdogo. Akipaa akikosa matokeo kwenye mechi tatu nne, ikichanganya na hiyo mechi ya Champions League inakuja mbele yao, itazidisha pressure kubwa zaidi. Lolote linaweza likatokea, lakini mimi bado naamini kwamba mwalimu anatakiwa apewe muda, wachezaji wapewe muda ili tuweze kupata kina Chama mwingine, tuweze kumzalisha Bwalya mwenye miguu ya Chama, tumzalishe huyo kijana mwingine wa Kisenegali mwenye miguu ya Miquissone.
Naam.
Yawezekana wachezaji wazuri, sio wabaya, lakini they need time factor basi.
Naam.
Tukishazoea muda nafikiri wataingia kwenye mfumo.
Lakini pengine mkongwe tusiwasahau hata opponent wao walivyocheza. Biashara United, wengi tumewaona ushiriki wao katika michuano ya kimataifa mara ya kwanza, tumeona kile walichokifanya, na pengine Simba ilikutana na timu bora, that's why wakapata matokeo ambayo wameyapata.
Simba inawezekana imekutana na timu ambayo imekuwa na maandalizi kwa sababu ilikuwa ina mashindano ya kimataifa, lakini pia nimekwambia game approach ya mwalimu wa Simba kuanzia kwenye mechi ya pre-season ya yeye na Mazembe, ukija kuangalia game approach ya Simba na Yanga ni kwamba ni dhahiri shahiri kwamba mwalimu wa Biashara alikuwa anakaa anafanyia kazi mfumo wake na kafanikiwa kwa maana ya kuweza kumzuia. Alichofanya mwalimu wa Biashara ni kuangalia game approach ya mwalimu Gomes, Akachokifanya yeye akafanya akatengeneza defensive mechanism, amefanikiwa kupata hicho ambacho amepata, ameokota pointi moja. Kwa hiyo ni game falsafa tu. Mimi naamini ni game approach ya mwalimu inatakiwa ifanyie marekebisho kwa aina ya wachezaji aliyokuwa nao, sababu hatuwezi kuendelea kukaa kwenye mfumo wa falsafa ambao tulikuwa tunamtumia Miquissone na Chama. Nitarudi kusema tu Chama yuko mmoja na Miquissone ni yule mmoja, ila isipokuwa tuna uwezo wa kuzalisha Miquissone mwingine kwenye miguu ya Bwalya, tuna uwezo wa kuzalisha Chama mwingine kwenye miguu ya Kanouté. Ni jinsi gani, ni wakati, ni where, when, how, hizo 5W ukishazichukua ukiziimplement kwenye klabu ya Simba, mimi naamini kabisa tunapata kitu ambacho kinaweza kaja kuwapa faraja tena wana Simba baadaye.
Naam. Wakati tunasubiri kocha pengine ama benchi la ufundi, maana kuna jopo la benchi la ufundi, wako makocha pale waliobobea kwelikweli. Yuko Thierry Hitimana, yuko Suleiman Matola Veron, lakini vile vile yuko Didi Gomes da Rosa. Simba kwa staili hii wakiwa wanajaribu kuitafuta njia na kutengeneza kikosi chao kikae katika mwelekeo ule ambao tuliuona katika misimu miwili iliyopita. Vipi matumaini ya kulitetea taji yatakuwepo kama tutakuwa tunaitengeneza timu katikati ya ligi na timu ligi ikiendelea?
Mimi sina wasiwasi kuhusiana na kutetea taji kwao, sina wasiwasi na hilo. Kwa quality ya player mmoja, individual player mmoja mmoja, ukiangalia quality yao, lakini ukiangalia timu as general, tunachotakiwa kufanya ni wanatakiwa kutengeneza coordination ya timu, maelewano mazuri kati ya sehemu ya midfield na mstari wa mwisho wa umaliziaji wa ushambuliaji, ili uweze kutupa matokeo. Tukishaweza kupata matokeo kwenye hizo sehemu nzuri, tukaunganisha kati ya eneo la katikati la midfield ambayo ndio strong point ya Simba, likaweza kuattach vizuri, zikakamatana vizuri na sehemu ya mwisho ya tatu ya ushambuliaji, basi timu itaweza kupata matokeo na hii pressure itapungua. Lakini kikubwa ni kwamba mimi na kabisa kwamba wanao nafasi ya kuweza kutetea ubingwa. Bado safari ni ndefu.
Naam.
Mechi ya kwanza tumepoteza, wamepoteza alama mbili, wanayo nafasi ya kuweza kukaa chini wakajirekebisha na wakaenda kutetea ubingwa.
Pawasa, asante sana kwa kuungana nasi moja kwa moja katika Sports Arena ya Wasafi FM ambayo iko live Wasafi FM, YouTube channel Wasafi Media pamoja na Wasafi TV.
Asante, nashukuru sana.
Sakho Osman ameingia ndani, mwamuzi anasema nini? Ni mkwaju wa penalty kwa Simba Sports Club. Kiberenge Pape Ousmane Sakho ameingia ndani ya penalty area. Referee Emmanuel Mwandembwa anafunika tuta. Mwamuzi anasema ni penalty. Nafasi ya dhahabu na kwenda kwa kapteni fantastic John Raphael Bocco. Nafasi hiyo kwa Simba, tuhesabu kutoka 5, 4, 3. Bocco John! James Atua ni shujaa. James Atua anaibuka shujaa dakika za magharibi ya roho.
Yes, tumemsikiliza vizuri sana Boniface Pawasa, mkongwe huyu wa Simba, maoni yake kwa jinsi alivyoitazama Simba ilivyocheza jana na kile ambacho amewasihi wana Simba. Tuko na Buyuni.
Bwana, tupo na